Kuna kada takriban 69 za viongozi ambazo zinatambuliwa, tukianza na rais mwenyewe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri wote, wabunge wote, madiwani wote, wakiwepo pia wastahiki meya na wenyeviti wa halmashauri, lakini wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wote hao ni viongozi wa umma. Hao ni upande wa viongozi ambao tunasema kama ni viongozi wa kada ya kisiasa. Lakini kuna viongozi ambao wapo ni watumishi katika taasisi za umma. Kuna wakurugenzi, wakurugenzi wasaidizi, makatibu wakuu, manaibu wa katibu wakuu, waratibu wa miradi katika taasisi za umma, wakuu wa idara na vitengo katika taasisi zote za umma zikiwepo pia za serikali za mitaa. Lakini kuna viongozi katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tukianzia na wakuu wenyewe wa vyombo vya ulinzi na usalama, ma-RPC wote kwa upande wa jeshi la polisi kwa mfano, kuna kuanzia askari mwenye cheo cha kamishna msaidizi mpaka level ya juu. Lakini kuna ma OCD, OCCID, hawa wa matrafiki, wakuu wa trafiki wa mikoa na wilaya kwa jeshi la polisi. Lakini pia kwa jeshi la zimamoto kuna viongozi pia, lakini jeshi la wananchi nao pia kuna kada ambazo kuanzia level ya kanali mpaka juu, wale wote ni viongozi. Kwa hiyo kwa kifupi hao ndio viongozi wa umma.
Ya, nimesikia hapo umewataja waheshimiwa madiwani, umewataja wabunge kama sikosei.
Ndio.
Sikuwasikia wenye viti wa vitongoji na mitaa. Hawa sio viongozi wa umma?
Kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi, wale sio viongozi wa umma, yani hawawajibiki chini ya sheria ya maadili. Ni viongozi ambao wanatambulika kwa mujibu wa sheria zingine za nchi, labda kama kwa mfano sheria ya serikali za mitaa inawatambua kama ni viongozi, lakini ukija kwenye sheria ya maadili ya viongozi wa umma yenyewe imeweka limit, tumeshare kwa madiwani.
Na madiwani nao wamepigiwa kura na hawa ambao wanawachagua wenye viti wa mitaa na vitongoji.
Sahihi kabisa, lakini majukumu yao ni tofauti. Madiwani wanafanya maamuzi katika level ya halmashauri na wao ndio wasimamizi wa shughuli zote za halmashauri. Kwa hiyo nafasi yao ya kiuongozi ni kubwa zaidi na ina athari kubwa zaidi kwa wananchi ukilinganisha na mwenyekiti wa kitongoji.
Aha.
Yeah.
Sawa. Na pengine ni makosa gani ambayo mnashughulika nayo zaidi kwa viongozi wa umma? Kosa gani ambalo akilifanya huyu kiongozi wa umma ambaye tumemtaja hapa, meya, tumemtaja diwani, tumemtaja mbunge, tumetaja na viongozi mbalimbali, ni kosa gani ama makosa gani ambayo mnadili nayo kuweza kushughulika na hawa viongozi wa umma?
Makosa yako mengi. Makosa yako mengi sana. Sawa eh? Kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma, ukiangalia kifungu cha 6 cha sheria ya maadili, sawa, kimeorodhesha pale aina ya makosa ambayo kiongozi akiyafanya atakuwa amekiuka maadili
Hebu tupitishe hapo kwenye ukiukaji wa maadili kidogo tu, msikilizaji aweze kupata faida.
kidogo. Sawa. Cha kwanza ni kwamba sheria inawataka viongozi kufanya kazi katika namna ambayo itakuza imani ya wananchi na watazingatia viwango vya juu kabisa vya maadili. Kwamba katika kufanya maamuzi watazingatia sheria, kanuni na taratibu na kuhakikisha kwamba maamuzi wanayoyafanya basi yatajenga na kuhifadhi na kulinda imani ya wananchi kwa serikali yao. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sheria inawataka viongozi kuto kutumia vibaya madaraka yao walionayo. Kwa maana wanapofanya maamuzi lazima wazingatie sheria, kanuni na taratibu. Lakini jambo jingine la tatu, viongozi wanapaswa kutoa taarifa kuhusu rasilimali na madeni ambazo wanazimiliki kila mara, na kwa mujibu wa sheria ni kila mwaka ifikapo Disemba kiongozi atatakiwa kutoa taarifa zake. Tutakuja kulizungumza hilo wakati mwingine kwa undani zaidi kwa sababu ni topic ndefu kidogo.
Sawa, na pengine kwa faida ya msikilizaji, sasa nyie mnaadili na hawa viongozi, maadili ya viongozi Wa umma, nyie mna mahakama yenu binafsi ama mnatumia mahakama hizi hizi na mnadili nao vipi endapo huyu kiongozi wa umma amekutwa na hiyo hatia ya kukiuka maadili katika kazi yake, kutumia vibaya madaraka yake, kufujisha mali za umma na kutotoa taarifa kwa wakati, kwa kujiingiza kwenye mgongano wa maslahi, lakini pia kutotoa taarifa sahihi za vitu ambavyo anavimiliki.
Ndio. Naam. Ndio. Kujiingiza kwenye mgongano wa maslahi na avimiliki. Na
Ni hatua gani ambazo mnazichukua nyie kama taasisi ama ofisi?
kama taasisi sisi tumekuwa tukifika kwenye majukumu yetu utaona tuna jukumu la kufanya uchunguzi kuhusu ukiukwaji wa maadili unaofanywa na viongozi. Kwa tukifanya uchunguzi tukujiridhisha, sisi hatuendi mahakamani. Kuna chombo kingine tunakipelekea kinaitwa Baraza la Maadili. Nalo tukipata uhai siku nyingine tutalizungumza vizuri zaidi. Kwa tutapeleka kwenye Baraza la Maadili, baraza na lenyewe litasikiliza kile ambacho sisi tumesema kwamba kiongozi huyu X amefanya 1 2 3 ni kinyume cha sheria ya maadili kifungu 1 2 3. Baraza na lenyewe litasikiliza, litamsikiliza na yule ambaye analalamikiwa. Nadhani mmekuwa mkiona yamekuwa yakifanyika mabaraza mbalimbali. Na baada ya baraza kufanya uchunguzi wake na kujiridhisha kwa namna ambavyo wao wataona, basi watatoa ushauri kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndo tunajua kwamba ndio msimamizi mkuu wa maadili hapa nchini. Kwa hiyo watamshauri nini cha kufanya kulingana na kesi jinsi ilivyokwenda. Kwa sisi hatuendi mahakamani, bali tunakwenda kwenye baraza la maadili.
Na nyie taarifa zenu mnazipata wapi? Mnazipata kutoka kwa raia ama ni nyie wenyewe mnafanya uchunguzi? Au raia mwema anaweza akawa na taarifa zinazomhusu huyu kiongozi wa umma ambaye amekiuka maadili, anaweza akawaletea nyie?
Tunapokea taarifa kutoka kwa mtu yoyote yule. Sio lazima sisi tuanze kufanya uchunguzi, ila tunapokea taarifa kutoka kwa mtu yoyote, awe mwananchi, awe chombo cha habari, awe asasi za kiraia, mtu yoyote yule ni mteja wetu.